Jana tuliishia ndugu yetu Lameck akitueleza kubwa zaidi. Lameck akitueleza ni kuhusiana na maamuzi magumu ya kipekee kwake anayabeba kuamua kuchoma lile eneo ambalo shughuli za kiganga zilikuwa zikifanyika, na akizungumza na mamake mkubwa, kama nyinyi mmechagua basi katafuteni eneo jingine na mkafanye shughuli zenu, lakini huku akiendelea kuwashawishi wadogo zake kutokujihusisha na njia hizi ambazo mwisho wake sio mwisho mzuri. Anawashauri wamrejee Mungu, wamrudie Mungu, na Mungu hapendezwi na hayo maisha, na akiwatolea mifano mingi tu maisha yao, namna ambavyo vifo vimetokea na kuwapa maneno ya kutamani wawe na mwisho mwema. Karibu sana msikilizaji, siku njema ya leo, na tusogee mbele zaidi. Lameck anasema namshukuru Mungu ambaye amenipa kibali mimi kuelezea mkasa huu wa maisha yangu. Ndiyo, haya ni yale ambayo nimeyabeba ndani ya moyo wangu, na ni furaha yangu kuona kuna mtu anasikiliza na anapata ari mpya ndani ya moyo wake na kutamani kuamka tena na kutamani kusonga mbele bila kujali mazingira yanakwambia nini, nini ambacho kimekusonga, changamoto gani uliokuwa nayo, imedumu kwako kwa muda gani, haijalishi. Naamini kwa haya nayo yasema yanakupa nguvu na wewe kuamka na kuamini kwamba lisilowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu linawezekana. Yuko Mungu ambaye ndio muweza wa yote, na yeye ndio baba yetu, na yeye ndio mfano wetu, na yeye ametuumba kwa mfano wake yeye. Sisi sote ni wa kwake, na tukimwendea ni mwepesi atatusikiliza. Lameck anasema ushawishi ambao nilitumia ulikuwa ni ushawishi wa kipekee sana. Kweli wadogo zangu waliona hayo na walikuwa upande wangu kwa sehemu kubwa, japo nikwambie hawawezi wakawa wote wako pamoja na wewe. Mimi nilitamani kuona hapa kuna jambo linafanyika. Nilizungumza na rafiki wa mamangu, nikamwambia kama tunaweza tukapata mtu mwenye kufundisha neno la Mungu, awe ni mtumishi wa Mungu, inawezekana ni mwalimu, inawezekana ni mchungaji, yule ambaye anaweza akawa sehemu ya sisi kuendelea kutulisha neno la Mungu, kutuendelea kutujenga kwa namna moja ama nyingine, sio sisi tu, hata na watu ambao wapo karibu na sisi. Alisema ni wazo zuri, ni wazo zuri sana. Tutaanzaje? Tutaanza hivi hivi. Hapa tulishauriana tuanze kusali hivi hivi, yani tutaweka viti hapo vitakavyokuwa vinapatikana tutavitoa ndani na tutaanza na yeye huyo mtumishi wa Mungu atatuongoza, maana familia yetu sasa imekombolewa. Mimi ndo kinara, ndo mwongozaji wa hii harakati kuhakikisha familia yetu inatokomeza kabisa haya maisha ambayo tumekuwa tukiyaishi. Lameck anasema zoezi hili lilianza kufanyika bila kuchelewa, bila kuchelewa. Lakini naomba nizungumze jambo ambalo hili limeugusa moyo wangu sana. Familia yetu ni familia ambayo tumekuwa tunaishi kwa sehemu kubwa, kipato chetu kinapatikana kwa kupitia hizi tiba. Ina maana uganga ambao umekuwa ukifanyika hapa nyumbani kwetu. Hizi shughuli kwa namna moja ama nyingine ndizo zilikuwa zikiingiza kipato. Na tangu marehemu mzee akiwa yuko anafanya shughuli hizi, alikuwa na utaratibu, shughuli hizi anazozifanya zinakuwa ni faida kwa familia zake zote tatu. Nilikueleza baba alioa wake watatu, mke wa kwanza ambaye ni mama mkubwa alikuwa mamangu na tunaye mama mdogo hapa. Kwa hiyo walihakikisha kila kaya inapata fedha kwa ajili ya kujikimu. Kwa hiyo kulikuwa kuna fedha wanagawiwa na kuendesha maisha, mahitaji hapa na pale, na ndio maana hata mimi nilisoma, ina maana fedha ambayo ilinisomesha ilikuwa inapatikana kwa kupitia hizi tiba ambazo zilikuwa zinafanyika hapa nyumbani. Sasa maisha bila hizi tiba hapa nyumbani tuna survive vipi? Mimi ambaye nimesimama kama kinara wa kusema tunamkataa shetani, tunamkataa na nguvu zake zote na hatuwezi kuruhusu maisha hayo yasiyompendeza Mungu, wananitazama nina nini cha kuwapa? Mamkubwa alikuwa anasema mfuateni mwenzenu huyo muone kama ana akili timamu, atawalaza njaa huyu, hatawasaidia chochote, maneno mengi mdomoni, hana chochote anachoweza kufanya huyu, asiyeweza hata kujishughulisha, kujitegemea kwenye kazi. Si amesoma huyu, kiko wapi sasa? Huyu si alienda kufanya kazi nje, alienda kufanya kazi nje ya mkoa, yani alienda kufanya Nje ya mji wetu. Mbona akarudi? Na anarudi amechoka, anasema amefulia kila kitu, ameuza hadi kitanda. Huyo ndo mtu wa kusema nyinyi mnakaa hapo mnakusanyana mnamsikiliza yeye? Mtu aliyefeli maisha, mtu aliyejikatia tamaa, mtu ambaye sasa hivi amekuwa hana akili, nyinyi ndio mnakaa hapo mnamsikiliza. Huko maneno haya akimshawishi mama mdogo akimwambia hivi, na wewe kabisa umekaa hapo na unakalishwa chini na huyo mtoto akikwambia vitu vya kipuzi, anakupa nini? Ni kweli sina cha kuwapa. Sina. Sina. Mtumishi yule wa Mungu ambaye tulikuwa tumemwandaa na akawa anakuja hapa alisema, usiogope. Tunaanza wengi na hatuwezi kuendelea kuwa wengi. Aliniambia hiyo sentensi kwa sababu vile siku ya kwanza tulianza kuabudu, wadogo zangu walikuwepo wote, niliweza kuzungumza na majirani ambao na wengine walikuwa na kiu na shauku wakawa wamejumuika nasi. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kusogea mbele, tunapungua. Idadi ile ya mwanzo, zile shangwe zile za mwanzo zikawa hazipo. Lameck anasema, nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili moja, nilibaki mimi na mdogo wangu mwingine pamoja na huyu mtumishi wa Mungu na yule mama ambaye ni rafiki wa mama. Sisi tu ndo tuliosalia. Sisi tu ndo tuliosalia. Huyo mtumishi wa Mungu aliniambia, usiogope, hiyo sio kazi yako. Hiyo sio kazi yako. Yaani usiumize kichwa kusema kwa nini hawaji. Tuna nafasi ya kuwakumbusha, lakini haya mambo sio ya kulazimishwa. Automatic tu yanatokeaga. Mtu anasikia shauku, anatamani kumtafuta Mungu kama uliokuwa nayo wewe. Unaona, kwa ni kuzidi kuwaombea ili Mungu aendelee kuwatengeneza na wafurahie ibada. Lameck anasema, nayakumbuka haya katika safari yangu ya maisha sana. Mahali ambako tulianza kupandaa kwa sababu tulikuwa tunatoka tunaweka viti, lakini tukaona hapana. Kuna muda jua linakuwa ni kali, kuna majira yanaweza yakasogea, majira ya mvua, je, tutapata faa hapa? Kwa hiyo tulishirikiana tukahakikisha tunajenga hapa kajengo ambako kakishikaji kwamba tutakaa hapa, ambao kanaweza katuhifadhi tusipigwe na jua, hata mvua ikinyesha sisi tukawa tuko tumetulia, tunaweza kumwabudu Mungu. Lakini hii yote imekuwa ni bure. Maana mahali hapa tulivyopatengeneza, nilitegemea wingi wa watu utakuwepo, mwitikio utakuwa mkubwa, watu watakuja kwa shauku kuja kumwabudu Mungu, lakini imekuwa ni tofauti. Imekuwa ni tofauti kabisa. Wakati mwingine najikuta niko mimi pamoja na mtumishi wa Mungu, kwa sababu unakuta yule mama akapata emergency, aenda kwenye shughuli zake nyingine, na tunajikuta tuko wawili. Lakini kuna kitu ambacho nilikinote kwa mtumishi wa Mungu, alikuwa anasema hata kama siku itatokea hutaniona mimi, haimaanishi kwamba Mungu anakuwa hayupo hapa. Mungu anakuwepo mahali hapa. Yupo, yupo. Wewe amini tu kwamba hii ni madhabahu ya Mungu. Siku zile uzinduzi ulifanyika mahali hapa, tulipaweka wakfu kwamba ni madhabahu ya Mungu. Unaona? Ina maana yuko mahali hapa. Lameck anasema nikwambie, maisha yamekuwa magumu. Maisha yamekuwa magumu. Sasa hivi ninahesabika kama ni mtu ambaye nimepoteza mwelekeo, kwa sababu mama mkubwa na watu wake na rafiki wa mzee wamejiorganize huko. Najua hivi vitu vina namna nyingi ya kufanyika. Wananiambia hivi, wewe ni mjinga kweli? Kwa hiyo unadhani ukichoma hapo ndo umechoma hivyo vitu, yani ndo umeviteketeza havipo? Yani ndo unavyowaza hivyo kwamba hizo nguvu zake umezififisha. Ili si ni eneo tu la kufanyia hizo shughuli, lakini nguvu si zipo kwamba ukichoma hapo ndo umechoma nini yani. Na nakumbuka siku moja hata huyo babu aliniambia, Akaniambia, hebu angalia, siku hadi siku unazidi kuchoka, unazidi kukongoroka, unaonekana unaongea peke yako njiani, umepambana mwenyewe, umesema nataka nimtumikie Mungu, mahali ambako shughuli zilikuwa zinafanyika za kuwapatia kipato, watu wanakuja kutoka mbali, wanakuja hapa wanapata kipato. Umeharibu, umeamua kuweka vitu vyako, lakini angalia maisha yanayokupiga. Na akaniambia, sio Mungu unayemsema yupo, anaweza kukusaidia, mbona hajashuka kusaidia? Kila siku unakongoroka, mbona hajashuka kusaidia? Nani sasa hivi yuko upande wako? Unadhani watu wanaweza wakavumilia huo uongo unaowaambia wakati matumbo yao yanahitaji chakula? Acha ya mambo ya ujinga, nikwambie. Acha huo ujinga. Ukiona unafika mahali unataka kuomba msamaha, mlango uko wazi. Mlango uko wazi, utaomba msamaha, utapokelewa. Wewe ni familia. Hatutaki kuona kuna watu wanapotea kama hivi ambavyo unapotea. Hatutaki kuona kitu kama hicho. Yaani nikihesabiwa nimefeli, nimechoka, sieleweki, mimi ni kichani mwenda wazimu. Lameck anasema kuna mtu mmoja anaweza ananielewa hiki kitu tunachokisema. Safari ya kuanza kumtafuta Mungu ni hatua ya mwanzo. Kuna mtu unafanya shughuli zako za kujipatia kipato ambazo zinakuweka mjini. Kwa mfano, labda wewe unafanya kazi ofisini, lakini pesa zako za ziada nyingi unazipata kwa njia ambazo sio za halali. Kuna mipenyo ya rushwa. Kuna maisha mtu unaishi, pesa zako ambazo zinakufanya usurvive zaidi ni pesa labda za kuhongwa. Labda tuchukulie wewe ni mwanamke, nyumba unayoishi hiyo ni nyumba ambayo kuna mume wa mtu analipa kodi. Unaona? Wakati kuna mume wa mtu analipa kodi, kuna mwingine anakufanyia hiki. Lakini sasa imefika kipindi unaona hapana, mimi nataka nimrudie Mungu. Umeguswa na habari njema za Mungu. Unasema mimi sasa inatosha, siwezi kuendelea kuishi maisha, nataka nigeuke, nataka nimrudie Mungu. Unapomrudia Mungu, ina maana lazima uachane na haya maisha ambayo ulikuwa ukiishi. Kwa hiyo kama ulikuwa unalipiwa kodi na mume wa mtu, inabidi yule mume wa mtu uachane naye. Unaona, ulikuwa ofisini wewe unafanya janja janja, unapata mipenyo kwa njia ambazo sio halali, inabidi hiyo mipenyo ufunge hilo zoezi. Ina maana kazi zako zifanye kwa haki. Mtu anatakiwa apate haki yake, mpe haki. Usifanye mambo ya dhuluma. Je, hiyo pesa ambayo unabaki nayo, ambayo labda ndio tunahesabu mshahara wako, utakutosha kusurvive? Basi shauku tunayo, maamuzi tunayo kwamba tunataka tumtumikie Mungu. Kama kweli umeamua kusimama, niliibeba hii kwenye maisha yangu, kuamua kusimama na Mungu sio kitu rahisi. Yaani mimi mwanzoni nilivyokuwa naenda kule mlimani, naenda kule naomba, nakuja hivi, naota ndoto, naona kile nilichokiota kaka na kuja kinatokea kwa uhalisia kabisa, kama ile tunakutana kaka ana kwa ana, vitu vinatokea. Niliona kama mambo ni rahisi. My dear, mambo sio rahisi. Habari ya kumwendea Mungu kusema nimeacha vyote, kama hutasimama ile ya kweli, utarudi katika njia yako ya zamani. Hata tukitazama kwenye jamii zetu, tunao ndugu zetu, marafiki zetu ambao walisema au wakatangaza hadharani kabisa kwamba mimi mwenzenu, kuanzia leo hii mimi ninamrudia Mungu. Inawezekana labda ni Muislamu, inawezekana ni Mkristo. Mimi bwana, nimeacha njia zangu za mwanzo, nimeacha yale maisha ya mwanzo niliyokuwa naishi. Mimi sasa hivi mimi nataka nimtumikie Mungu. Na kweli unaona harakati zake, mambo mengi anayoyafanya. Kama hatakuwa imara yeye binafsi, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukasema hatakuwa na watu. Kuna kipindi Mungu anaondoa watu. Maisha baada ya maisha uliokuwa unaishi ya kubadilisha, kuna watu wanaweza wakawa na kubeba siku za mwanzo, lakini zinafika nyakati hawakubebi tena, unabaki peke yako. Si ndugu yetu anaitwa Lameck akiendelea kutueleza haya katika safari yake ya maisha. Lameck anaendelea kutujuza. Ndio. Yes. Lameck anasema maisha yalikuwa magumu. Maisha yalikuwa magumu.
Simoni mtu wa kunishika mkono. Hayupo. Hayupo. Nguvu ya kusimama kusema kwamba Mungu anaweza sana. Mungu atakusaidia, atakushindia. Wale ambao wanapinga mambo ya Mungu wanasema mbona yeye Mungu hajamsaidia? Kama yeye Mungu hajamsaidia, yeye anasemaje kwamba wewe utasaidiwa? Jamani, mtu ana akili bwana. Anatamka kwamba utapata kazi, utapata utajiri, yeye hata chakula ni shida. Kwa nini Mungu wake asimpe chakula? Lameki anasema, nilikuwa ninasema haijalishi nitapita katika magumu magumu kiasi gani, sitarudi nyuma. Nitalala njaa, iwe ni magumu kiasi gani, sitarudi kwenye maisha niliyokuwa huko nyuma. Lameki anasema basi mengi yalizidi kutokea ya dhihaka, watu kunidhihaki, nimefeli maisha, nimefeli maisha. Na mwamko pia kuhusu Mungu huku kwetu haukuwa mkubwa, kwa vita ilikuwa ni kubwa. Wale ambao wananihesabu mimi ni adui kwao wanafanikiwa, wanapata chakula cha kila siku, wanaendelea kunona. Ameona mama mkubwa hapa, kwa kila siku yeye ni kuingiza vyuku tu. Maisha ambayo tuliishi mwanzo, nani anaweza akawa yuko upande wangu? Ni nani? Nakaa pale najifungia hapo kwenye hilo kanisa, nakaa nasoma Biblia, nakaa naimba. Ana kichaa huyu, achaneni naye, asiwasumbue. Lameki anasema ikafika kipindi mfululizo nikawa najikuta Jumapili niko peke yangu. Nakumbuka mimi sio kwamba mimi ni mchungaji au kwamba na uwezo mkubwa sana wa kusema kufundisha kufanyaje, kwa sababu na mimi mwenyewe yani napenda kujifunza, na ndio maana hata nilimwambia yule mama ambaye ni rafiki na mama alete mtumishi wa Mungu ambaye yeye sasa ana uwezo zaidi. Sasa ndo niko mimi mwenyewe, kwa nitasoma mwenyewe, nitaimba mwenyewe, nikimaliza ule muda ambao tunakuwa tunafanya hilo zoezi nitatoka. Unatoka unakula nini? Hamna chakula. Lakini njaa haikuwahi kunifanya mimi nione ni shida sana. Haikuwahi kunifanya mimi nione ni shida sana. Lameki anasema nakumbuka siku moja nilipatiwa taarifa kaka anaumwa. Naumwa sana. Nimekuwa na bidii sana kwenda kumtazama kaka. Nimekuwa na bidii kwa sababu mimi nilishamsamehe ndugu yangu. Tunaambiwa samehe 7 mara 70. Ni kweli alinitenda mambo yaliyoumiza moyo sana. Yeye ndio chanzo cha kifo cha mamangu tena mbele yangu. Ni mambo ya kuumiza moyo, lakini nimemsamehe. Lakini taarifa ya kwamba anaumwa ilipokuja ilibidi nifuatilie kiundani zaidi. Mama mkubwa naye ndo harakati zake za hapa na pale, na maana wao wanaendelea na harakati zao za kuendelea kufanya harakati zao. Na wanasema tuone mwisho wa siku nani atashinda katika ya mapambano. Na mpaka sasa hivi wao wanajihesabu ndo washinde, kwa sababu picha ya nje ndivyo wanavyoona wao. Lameki anasema basi nijitahidi kuweza kujua anaendeleaje, lakini hali yake haikuwa nzuri. Kumbuka kakaangu pia alipata kama shida fulani ya uenda wazimu. Yaani kuna muda sometimes yes, kuna muda mambo yanakuwa sio. Basi taarifa kwamba anaumwa ni taarifa ambazo wengi walipatiwa taarifa, na Lameki anasema nimekaa kama wiki mbili hivi tukapata taarifa kaka amefariki. Unajua mtu akiwa na matatizo Yaani kuna muda anakuwa na akili sawa, kuna muda hana akili sawa, amekuwa mdhaifu mdhaifu pia kiafya. Yaani hajawa na mwisho mwema. Lakini mimi nilikuwa nikimuombea sana. Mwisho wa siku basi, kwa sababu mamake yupo na yeye ndo mstari wa mbele sana, na sasa hivi yeye ndo anasema mimi nina pesa, naweza nikafanya hiki, naweza nikafanya hiki. Kwa hiyo kuna mambo mengine mimi nilikaa tu pembeni kuona wao wanaamua nini, wao wanataka kufanya nini. Lameck anasema basi siku moja nikawaza ndani yangu, nini nangoja hapa? Nitabaki nikiendelea kukaa hapa mpaka lini? Hakuna muda kitu naweza nikafanya huku kwa sasa hivi. Ndugu wengine wameibuka sana, vita imekuwa ni kubwa, watu wako upande mkubwa sana kwa mama mkubwa. Hata mama mdogo yule ambaye tulikuwa tunazungumza naye vizuri kabisa amenihama kabisa, kwa sababu anasema utanipa nini wewe Lameck, acha maneno yako bwana. Mimi hapa tu chumvi ndani hakuna. Wewe unaweza nipa chumvi wewe? Sina chochote humo ndani, wewe unanipa nini? Maneno tu kwamba atatenda, Mungu atatenda, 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 sawa atatenda. Lini? Niache. Kwa hiyo hawataki hata kuzungumza na mimi, kwa sababu wakizungumza ina maana mama mkubwa akiona sasa, kwa hiyo wewe una kiburi eh? Kasema sasa hapa nangoja nini? Sina cha kungoja. Lameck anasema niliongea na rafiki wa mama, nilimwambia mimi nafikiri sasa niende mjini nikapambana. Akasema ni sawa mwanangu, ni kweli kupambana ni kitu kizuri. Nikamwambia kabisa, ngoja tu mimi niende mjini nione Mungu atakaponipa baraka, nitakapoanzia hapo hapo nitaanzia. Akasema sawa. Kwa hiyo hata alinisupport kwa upande wa nauli na akanipa pesa kidogo za kujikimu njiani. Nikamwambia asante, Mungu akubariki sana. Akasema basi hata uko uendako endelea kumtumaini Mungu. Ni kweli nyakati zimekuwa ni ngumu, vita imekuwa ni kubwa, lakini haimaanishi kwamba tumeshindwa. Sisi ni washindi siku zote, ni wakati tu. Nikamwambia ni kweli. Lameck anasema mimi niliondoka hapa nyumbani, niliondoka na kuaga tu ndugu zangu vizuri, jamani, mimi nataka niende mjini nikapambane. Nenda kapambane, mtu umesoma, hii uko hapa unakaa unashangaa shangaa, watu wanakukejeli, umesoma, unajifanya una Mungu, Mungu wako anakutendea nini? Mungu wako anakutendea nini bwana, unaongea sana wewe. Lameck anasema basi haya nayakumbuka katika safari yangu ya maisha, niliondoka na nikaenda mjini. Nimefika mjini ndo kama naanza maisha yangu, yamekuwa ni kuanza upya, nimekuwa ni kuanza upya, ni kuanza upya. Roho ya kuanza upya imekuwa ikitesa maisha yangu, nimeshaikataa. Nilisema mimi sasa hivi naanza na sitarudi nyuma. Kila roho za kifamilia ambazo zimekuwa zikituwekea mipaka hazina nafasi kwangu, hazina nafasi kwangu, hazitakuwa sehemu ya maisha yangu kamwe. Lameck anasema unajua, mjini mimi nilishakuja, nimeshasoma mjini, nafahamiana na watu. Kwa nilitafuta baadhi ya watu ambao waliwahi kuwa marafiki zangu, na mshikaji wangu mmoja aliwahi kuniambia mambo yanayokusonga bwana, ungerudi nyumbani, unajua ungerudi nyumbani. Huyo ndo nilimuona ni rafiki ambaye amekuwa akinifaa sana. Kwa nilimtafuta, aliniona, alishangaa, maana nilikuwa nimebadilika sana, nimekonda. Unajua kama mtu huli vizuri pia ni tatizo, unajua. Unaweza ukakuta mtu unadondoka. Mtu akasema huyu labda anafunga sana, kumbe wakati mwingine sio issue kufunga sana. Ni kwa sababu unasali ni kweli, lakini hauna shughuli yote unayoifanya kukuingizia kipato. Hasa hizo baraka unasema zitakuja, zitakuja, zitakujaje? Haya, kuna vyakula, kuna pesa ambazo zinapatikana kwa namna hiyo. Unaambiwa kula unapenda Wewe Mungu wako akushushia ugali hapa, hebu tule wa ugali anaokushushia sasa hivi. Wewe unashinda hapo unasali. Haya, Mungu wako akushushia ugali hapo na mboga mboga tule. Unaona maneno ya dhihaka kama haya. Na maana Mungu wako ambaye unamwamini, watu wanasimama na kusema maneno mabaya kuhusu Mungu wako. Huwezi ukasimama ukatetea. Tunasema tunaachia Mungu, Mungu usimama na kujitetea yeye mwenyewe. Lameck anasema basi nilimueleza mambo mengi rafiki yangu, Akaniambia kwa hiyo sasa hivi wewe ndugu yangu umeokoka. Nikamwambia yani namaanisha kweli. Vipi sasa tunaanzia wapi? Nikamwambia ni mimi hapa nataka tu nitafute tu kazi yoyote. Akaniambia lakini kwa nini unasema kazi yoyote wakati wewe ni msomi bwana? Nikamwambia yani kwa kuanza Mungu kazi atakayonipa mimi nitafanya. Lameck anasema sasa kwa sababu niko mjini nikaanza kuwacheki watu wangu wengine, vipi jamani, kama kuna kazi, kuna kibarua chochote niunganishieni jamani, mimi niko mjini hapa sasa hivi. Ah, uko mjini basi poa, nitakwambia. Huyo mwingine anasema atakucheki, kulikuwa na taarifa fulani hivi nilisikiaga ya kazi sehemu, nitakwambia. Lameck anasema basi kwangu zilizidi kuwa habari njema, lakini mshikaji wangu aliweza kunipa hifadhi kwa mara nyingine tena, nikamshukuru sana. Lameck anasema kweli uje huyu mshikaji hapa nyumbani aliniambia, bwana kuna nafasi ya kazi, sijui utaweza kufanya. Nikamwambia mimi naweza kufanya. Akasema ni kubeba mizigo. Yaani kuna kampuni ambayo wanasafirisha mizigo, kwa hiyo wanatafuta watu ambao watakuwa wanabeba mizigo, yani wewe ni mbeba mizigo. Nikamwambia sawa. Nikamwambia ni sawa kabisa, niko tayari. Mimi ni kijana na nguvu, kwa nini nishindwe? Akaniambia poa, basi mimi nitakuunganisha na huyu mtu. Kweli akaniunganisha, nikaongea naye na ila nikamwambia mimi naweza nikafanya kazi siku 6, lakini bwana siku ya Jumapili mimi ni siku ya kuwa nyumbani mwa Bwana. Mapema kabisa nikawa nimesema, kwa ni kweli nahitaji kazi, lakini ni bora niseme ukweli kwa sababu naweza nikawa naomba excuse mara kwa mara, kumbe nikisema mapema ni jambo ambalo linakuwa linasaidia. Akaniambia ah, sawa, lakini vipi tukibanwa kama tukakuhitaji? Nikamwambia ikitokea kama kutakuwa na emergency naweza nikaja, lakini hii ni siku yangu ya mimi kumwabudu Mungu. Akasema ni sawa, haina shida. Na kweli wakanipa kazi. Kweli kazi ilikuwa ngumu, lakini iliweza kunipa kipato changu. Ikifika Jumapili mimi nimeenda zangu kanisani, nikipata na ratiba katikati ya wiki pia nimefanya hivyo. Kwa hiyo nikawa nimechangamka sasa. Nimechangamka, ratiba zangu zimbana. Namshukuru Mungu, hapa mahali nilikuwa nafanya kazi, nikafanya kazi kwa amani sana. Nikafanya kazi kwa amani kweli kweli. Na hata nikapata hela, nikasema mshikaji wangu nakushukuru sana. Ngoja mimi nipange hela chumba kimoja mshikaji wangu. Kweli akasema sawa. Sawa, nikapanga chumba changu kimoja, na hata mshikaji ndo alinipa godoro. Godoro nitandike chini nilale. Kwa hiyo nikalipa chumba, kuna vitu muhimu pale vya kupika pika, nikawa nimenunua kama jiko na nini, kwa sababu mimi nilirudi yani nikiwa ndo hivyo yani. Yani mimi ni mtu wa kuuza vitu, kuuza vitu, kuuza vitu naondoka. Jamani niuzie vile vitu bwana. Kwa hiyo ni kama tena naanza upya. Lameck anasema basi nikaanza kufanya hiyo kazi, nikafanya mwaka mzima hii kazi nikaendelea kufanya. Lakini ratiba zangu za ibada sikuacha. Yani ratiba zangu ziko pale pale. Kila inapofika Jumapili mara chache sana nakuwa nakosa. Lameck anasema ninachosema mimi ndani ya moyo wangu ulikuwa na amani. Ndani yangu moyo wangu ulikuwa na amani. Nilimshukuru Mungu kwa sababu ya amani ambayo ilikuwa ndani yangu. Nafanya kazi kwa amani, nikirudi nyumbani najisikia amani. Nazidi kutafuta uso wa Mungu kila siku. Ninachoamini kwamba Mungu yupo na yeye hujibu kwa wakati. Basi Lameck anasema basi naendelea kufanya kazi. Naendelea kufanya kazi kwenye shughuli za mizigo. Kuna mambo mengi sana. Kuna mambo mengi sana. Lameck anasema hii ni kampuni ambayo hii ndio shughuli yake inafanya. Na hizi ni shughuli ambazo zinahitaji uaminifu sana. Mizigo hii ni mizigo ya watu. Kama mizigo imeletwa ifike, yani iwe salama. Watu wapate mizigo yao. Sasa kwenye shughuli kama hizi kuna watu wengine ambao wanakosa uaminifu. Unaona, watu wanakosa uaminifu. Kuna jenje jenje nyingi zinafanyika kwenye shughuli kama hizi. Hivyo ni vitu ambavyo mimi kiukweli nilijitenga navyo mapema. Kwa sababu walikuwa wananiita mlokole. Mlokole kwa sababu siruhusu kukubali kitu chochote ambacho naona si paswa mimi kukifanya. Kuna dili washa watu wagawane, wagawane wao, sio mimi. Sijihusishi kwenye hayo. Sijihusishi kwenye hayo. Kuna issue moja watu walipiga, Na tukisikia tu lazima utakuwa wewe, lazima utakuwa wewe, na mimi sikumwambia mtu, ninyamaza kimya. Maana huwa naamini mambo haya ya wizi, udanganyifu waga hayanaga mwendo mrefu, waga yana mwisho. Lakini mimi sikujihusisha nayo kabisa. Na kuna namna ambavyo tulikuwa tunafanya kazi hapa, maelekezo ambayo nilishajifunza. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana nikawa nimejifunza, najua vitu vingi sana, na uaminifu ambao nilikuwa nao na kibali ambacho Mungu alinipa, nikajikuta tu napata kibali. Napata kibali kwa viongozi wangu, sio wale wakubwa, ni hawa ambao wanatuongoza, napata kibali. Na nilia Lameck atafanya hiki kitu. Lameck ule mzigo hakikisha hivi. Lameck hakikisha hiki, kwa sababu wanajua mimi ni mtu ambaye namcha Mungu. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Lameck. Lameck anasema basi kuna majira watu walipiga deal na hii deal haikufanikiwa, na mwisho wa siku watu walikamatwa. Sasa unajua kwenye kukamatwa watu wanahusisha sehemu nyinyi nyote nyinyi. Lakini Mungu ni mwema, sisi ambao tulikuwa hatujahusika ikaja ikabainika sisi hatujahusika. Kwa hiyo ambao hatukuhusika tukabaki. Wale wengine ambao walikuwa wamehusika, na kuna huyu ambaye ndo alikuwa na nafasi kubwa zaidi. Yaani alikuwa anaweza nikasema kwa lugha nzuri ni moja kati ya viongozi wetu. Na yeye pia ilibainika kwamba mchongo umechongwa. Yaani mchongo unachongwa hapa, unaenda hapa, unaenda hapa. Yaani kila mahali kuna mtu, kuna mtu. Kwa hiyo mwisho wa siku tukawa tumebaki, Lameck utashika nafasi kwa muda. Yaani mimi nitashika nafasi kwa muda. Basi na mimi nikashika nafasi kwa muda mpaka pale atakapopatikana mtu wa kuweza kuchukua hiyo nafasi. Na Lameck anasema ile nafasi niliyoipata nilifanya kwa haki, nilihakikisha kila kitu kinaenda sawa. Nimeshajua kona watu wanafanyaje, watu wanafanyaje. Mimi kazi yangu ni kufuatilia kila kitu kiende sawa. Lameck anasema ile nafasi niliwekwa mimi, kwa anashika nafasi, nilifanya miezi 4. Hakuna jambo lolote lilitokea kwamba likawa ni gap. Lilitokea kuna watu mizigo ya kufikishiwa, lilitokea kuna mizigo ya watu kuharibiwa, lilitokea sijui limefanyaje. Yani kila kitu, yani ni Mungu alisimama mwenyewe kila kitu. Akati hata kuna vitu vilikuwa havipo sawa kabla yangu, lakini kuna vitu vilifanyika vizuri. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Lameck. Lameck anasema nikajifunza kitu kimoja. Nikajifunza kitu kimoja. Kuwa na imani ni jambo jingine. Kuwa na imani kumwamini Mungu, lakini kuchukua hatua ya kufanya kazi ni jambo jingine. Ni jambo jingine pia katika maisha ambayo tunaishi. Ndio. Si tupo katika hatua ya mwisho. Tupo katika hatua ya mwisho na tunakuwa tunaelekea hatua ya kukamilisha mkasa wa ndugu yetu anaitwa Lameck. Lameck anasema basi nilifanya kazi hii ambayo niliambiwa nitashika nafasi ya mtu, na nafasi ya yule mtu, yeye alikuwa na nafasi, ana elimu yake mpaka amepata hiyo nafasi. Sasa mtu wa kulipress nafasi, tunasema mtu wa kuchukua ile nafasi. Kwa hiyo tuliulizwa, jamani, nafasi hiyo unaona, na mimi nina vyeti vizuri. Unajua unaweza ukaingia kufanya kazi mahali usitumie vyeti vyako. Kuna mtu mmoja anaweza akanielewa mimi nasema. Maana havifanyi kazi yoyote hivyo vyeti vyako. Ukifika wewe utaulizwa tu, unajua kompyuta na nini na nini na nini, Tena wakati mwingine ukitaja kiwango chako kile cha uhalisia cha elimu watasema hawa wasomi watatusumbua, wanataka hela nyingi. Unaona? Lakini inapofika wakati sasa ndo wakwenda kuchukua sasa vyeti vyako vile sasa. Sasa mimi sasa nikachukua vyeti vyangu. Kuna watu wengine wanaomba hiyo nafasi, sasa mimi naomba hiyo nafasi, ina maana hapo nilikuwa najitolea, yani nimepewa nishike hiyo nafasi sasa kirasmi, kiofficial kabisa. Kwa hiyo nikaleta pale CV zangu, vyeti vyangu safi kabisa, na mimi nimeshaonyesha uwezo pale. Kwa hiyo moja kwa moja nafasi ilikuwa ni ya kwangu.
Sasa nafasi ni ya kwangu, ina maana vitu vinabadilika. Vitu vinabadilika. Nilipewa ofisi, lakini zaidi ya sana kiwango changu cha mshahara kilibadilika. Kwa hiyo ilikuwa ni jukumu la kwenda kwa HR na kupewa utaratibu ambao unapaswa kufanya. Mambo yamebadilika jamani, mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika. Namshukuru Mungu. Nilikuwa nakaa kwenye chumba bado kimoja, nikaona hapana, Mungu amenitendea muujiza huu. Unajua mahali pa kuishi panatakiwa pawe sehemu nzuri. Hii nikatafuta chumba na sebule na jiko, safi kabisa, nikalipia pale, nikaweka vitu vyangu ndani vizuri kabisa. Nikamshukuru Mungu kwa hatua hii. Sikuacha ibada, sikuacha kumtolea Mungu kwa uaminifu sawa sana mafundisho ambayo nimefundishwa. Niliona nikiongezeka, kibali changu kilizidi kuongezeka sana. Niliendelea kufanya hapa kazi, siku zikazidi kusogea mbele, lakini kuna kampuni nyingine ambayo walikuwa wametangaza nafasi za kazi tena. Hii nilipata nilijua kwa sababu niko kwenye hizi nafasi. Unajua kuna nafasi ukiwa nyumbani si nzuri sana kukaa nyumbani. Yaani mimi msomi bwana, umepata kazi sehemu unaona sio ya hadhi yako, mimi siwezi kufanya ile kazi, mimi siwezi kabisa. Mi nangoja bwana nipate kazi ya professional yangu bwana. Hiyo bwana inaweza kukuchelewesha sana. Ndio kuna mambo mengine unasema mimi naomba Mungu atanipa nafasi, kumbe kuna mahali Mungu anataka uanzie. Unaona? Kwa hiyo mimi nikiwa huku connection za nafasi za kazi, yani nilikuwa zinakuja. Lakini kuna hii niliona da, hii nafasi hii ni nzuri sana hii. Alafu sasa hivi siko kwenye vifungo tena. Siko pale niliwekewa mipaka tena. Huko nilishatoka huko, unajua. Nilishatoka hiyo vita, mimi nilishaishinda. Nilishaishinda. Na maisha ambayo naishi, nataka kukwambia kama kuna uchawi wanaotuma kwangu hauwezi kunipata. Hauwezi kunifikia, hauwezi kufanya chochote. Maana naamini malaika wamenizingira kila pande. Lameck anasema nika-apply ile nafasi ya kazi, nikatulia. Nikumwambia tu Mungu, Mungu naamini katika uwezo wako. Ni kweli nafasi inahitaji watu wachache, inahitaji watu wenye uwezo, pengine waka apply wenye uwezo mkubwa kuliko mimi. Lakini Mungu wewe wanijua mimi vyema. Nipe hii nafasi nikakutumikie huko pia. Nipe hiyo nafasi. Unajua kuna ile ahadi unampa Mungu, utakaponipa hii kazi Mungu nitakufanyia 1 2 3. Mimi nimekuwa nikifanya hivyo kwenye mambo mengi na nimekuwa nikimuona Mungu kwamba Mungu utakaponipa hii nafasi. Kwa mfano kama hii nafasi ambayo nilikuwa niko nimeshika nafasi ya mtu ambaye aliondolewa, nilimwambia Mungu utakaponipa hii nafasi nitafanya jambo, na kweli nilipopata nilikumbuka ile ahadi ambayo nilimwahidi Mungu nilifanya. Kwa hiyo hata hapa nilimwambia Mungu ukinipa hii nafasi, huwa naamini hii ina nguvu sana pia. Lameck anasema sasa taarifa za ile nafasi, ushindani ni mkubwa, lakini mimi naweza nikakatishwa. Kuna vitu vinaweza vikakukatisha tamaa, mazingira yanaweza kukatisha tamaa, watu wanavyozungumza wakakukatisha tamaa, lakini mimi inapokuja habari ya kumhusu Mungu naamini hakuna jambo linaloshindikana. Yaani hapo mimi waga nimemaliza. Mungu akisema ndio, hapo hiyo imeisha. Lameck anasema basi haya nimeyashuhudia kwa macho yangu. Miongoni mwa watu ambao waliitwa kwa ajili ya interview kwenye ile kampuni, na mimi ni moja wapo. Oh, muujiza mkubwa sana. Muujiza mkubwa sana. Mimi kuna mahali nimepita. Kuna mahali nimekataliwa. Kuna mahali nimefukuzwa. Kuna mahali hakuna anayenitaka hata moja. Lakini nimemwona Mungu akinipa kibali kikubwa sana. Alafu sio kibali chenye hofu. Maana mtu unaweza ukawa unaroga. Mimi nimekuambia historia yangu, nimezaliwa kwenye familia ya kiganga. Watu unaroga lakini huna amani. Ni kweli unajiona unaongezeka, unapanda nafasi, lakini huna amani. Mimi nimevipata hivyo na na amani ndani ya moyo. Siko kwenye masharti yoyote.
Siko kwenye kusema kwa sababu nimepata nafasi niende usiku kabla sijaingia pale nianze kumwaga dawa pale nje, nikifika pale nianze kutafuna kitu, wale ambao wananifanyia interview wakiniona tu pale mimi wanyong'onye. Hapana. Yani naenda pale nasema Mungu, Roho Mtakatifu nisaidie. Lameck anasema, nakwambia nimefika kwenye interview, nilihojiwa maswali, nilijibu maswali nikiwa nimerelax. Mwenye kuniuliza niliulizwa, nikatulia, nikazidi kumwambia Mungu na kuamini katika uwezo wako. Miongoni mwa watu waliitwa tena na mimi nikawa miongoni mwao. Kwa maana kuna watu walichujwa tukabaki na mimi nikawepo. Hapa bado nazidi kuona ukuu wa Mungu. Kiwango changu cha kumwamini Mungu ni kikubwa isivyokuwa kawaida. Lameck anasema, nikiyazungumza haya nazungumza kwa sababu nayamaanisha kutoka ndani ya moyo wangu. Mungu mimi amenitendea mambo makubwa sana. Ziko nyakati kwenye maisha tunaaminishwa kwamba nguvu za giza zina nguvu. Mimi nilizaliwa katika familia ya kiganga. Kwamba mpaka uloge ndo unaweza ukapata opportunity, mpaka uloge ndo unaweza ukapata hiki, ukapata hiki. Tunaamini katika kupata vitu mpaka tukatengenezwe huko, tukakogeshwe, tukafanyaje. Lakini ukiamua kujisacrifice, ukajitoa, nikimaanisha ukajitoa, sio uko vuguvugu, yani uko katikati. Dunia unaipenda, ya Mungu unayapenda, yani uko hapo kati, yani ueleweki. Unaweza ukapiga mark time muda mrefu sana, sababu huko Mungu hakuelewi, shetani naye anapata ukakasi zaidi, anaendelea kukuvuta tu kwake. Lameck anasema nilipata hii nafasi, nimepata hii nafasi my dear. Nilimshukuru Mungu wa mbinguni sana. Lameck anasema basi mimi baada ya kupata kazi ilikuwa tu ni kuacha mahali ambako nilikuwa nafanya, yani mahali nilikuwa nafanya, yani hata wakisema waning'ang'anie hawawezi kunilipa kiwango ambacho wanaweza wakanilipa hawa watu, na sio dhambi kuondoka mahali kwa sababu umepata mahali bora zaidi, sio dhambi. Hiyo sio kampuni yako wewe, sio hauko share na hiyo kampuni. Yani huwezi kung'ang'ania ukasema mimi hapa nitafanyaga miaka yote. No, wewe utafanya miaka yote, wewe ni nani? Una share kwenye hiyo kampuni. Wakati unafika Mungu anataka uende mahali pengine, unaenda. Kwamba mimi ningeanza kusema wanasikitika sana, Mungu atakuwa hajapenda. Mimi nilishatoka kwenye hizo akili hizo, nishatoka huko. Mimi naamini katika nafasi Mungu wapa watu, naamini wakati ukifika umefika, Mungu kuinua kutoka kwenye ile mshahara ulikuwa unalipwa 200,000 unaenda kulipwa 500,000, ulikuwa unalipwa 500,000 unaenda kulipwa 2,000,000, kutoka kwenye 2,000,000 unaenda kulipwa 10,000,000. Naamini hivyo ni viwango ambavyo Mungu anaweza akakupandisha kwa level na level, utakiwa kujizuia mahali pamoja. Lameck anasema basi nilifurahi sana na rasmi mimi nilianza kazi kwenye hiyo kampuni. Oh my God. Nataka nikwambie, nilisema huu ni wakati wangu sahihi wa kurejea nyumbani. Huu sasa ni wakati wangu sahihi wa kurejea nyumbani. Ai. Kwanza unafanya kazi kwenye kampuni unakopesheka. Yani wewe mfanya kazi unaenjoy kufanya kazi. Mimi nilipata kazi kwenye kampuni nzuri. Safi kabisa. Yani nimefika pale na deserve usafiri mzuri. Unajua sikuendelea tena kupanga kwenye chumba na sebule, unajua. Nitafuta nyumba. Nitafuta nyumba nzuri kwanza. Sio kwanza niseme jamani, jamani ngoja nianze kujenga. Mambo ya kujenga ni ya baadaye, atakuja. Nilitafuta nyumba nzuri kabisa ya kuishi. Nikabadilisha furniture zangu nzuri kabisa, nyumbani kwangu pazuri. Nikirudi nyumbani najisikia vizuri. Lakini sikuishia hapo. Lameck anasema usafiri mzuri. Afu nilikuwa nasema usafiri nao uchukua, sio usafiri wa kupiga nao mark time hapa maeneo mjini tu. Unasafiri nao hata kama narudi nyumbani. Na shauku ya kurudi nyumbani, na shauku sana. Kuna wale watu wanakuambia usirudi nyumbani kwenu, ukirudi nyumbani kwenu uko nakwambia uchawi uchawi. Mimi siogopi uchawi.
Nazungumza kuhusu uchawi, mimi siogopi uchawi. Lameck anasema nilifanya kazi hapa na ikafika wakati nikachukua likizo, ndipo niliporudi nyumbani. Nataka nikwambie my dear, sijui wewe na huyu Mungu ambaye unamwabudu wewe, watu wamekukatia tamaa kiwango gani? Jichunguze kama uko katikati, uko yani uko katikati, uko baridi upo, yani uko katikati, uko vuguvugu, jichunguze, kaa kwenye mstari. Ukiamua kukaa na Mungu, kaa na Mungu. Uone Mungu yale atakayokutendea. Acha kujichanganya. Kujichanganya ndiko ambako kunachelewesha watu, ndiko kunawacheleweshea watu wakashinda kupokea. Lakini ukisema mimi nasimama na Mungu, unaweza ukachelewa tu, unaweza ukachelewa tu, lakini haimaanishi hautafika. Utafika, zitafika nyakati. Chochote unachokigusa, yani iwe ni biashara unauza, ukisema mimi nafungua genge la nyanya linaenda. Ukisema sasa hivi nataka nifungue duka la nguo litaenda. Sasa hivi nataka nifungue hiki, kila unachokigusa kimebarikiwa, maana hakuna tena kinachozuia. Maana vitu vingi ndio vinazuia hatima zetu. Unafungua biashara, maroho unakuta ya kwenu huko, kumbe nyinyi hamtakiwi kufanyaga biashara. Unashangaa mahali ambako watu wamefanya kazi wampataga hela siku zote, umeenda kufungua duka, umekopa benki mkopo wa milioni 50, 100, umefungua hilo eneo linazuka moto, vitu vyote vinateketea kwa moto. Unashanganyikiwa, jamani, mimi ndo nilikuwa naanza, nilikuwa unashinda kugundua kumbe hivi vitu vyote vinakutokea, kumbe ni mipaka tu imewekwa. Nyinyi hamtakiwi kuvuka hapo. Yaani nyinyi kwenu hamtakiwi kuvuka. Eti unamiliki gari moja mbili, nyinyi ni wa baskeli. Yaani umepambana sana baskeli. Ukisema umepambana umenunua pikipiki, hiyo pikipiki yenyewe inaweza kukuua. Umejikakamua umenunua gari hata ya mkononi. Si unajua gari ya mkononi. Umepambana umepata gari yako ya mkononi ile ya milioni kadhaa. Sasa hivi na usafiri wangu hiyo hiyo inaenda inakumaliza. Lameck anasema haya anayazungumza yamenitokea katika safari yangu ya maisha, nami na share nanyi, naamini kusikia ni hatua nyingine pia, kujichunguza, kuangalia familia yako na kusimama. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Lameck. Msikilizaji, nikushukuru sana kwa